Vai kutoka Trans Nzoia na semi hizo za kuweza kubobea pamoja na wale umeweza kuongea naye, lakini hapa katika kaunti ya Mombasa pia nipo na mzee ambaye ameweza kukomaa na pia alikuwa ni mtangazaji. Pamoja na hilo ameandika vitabu, sijui kama ataweza kutosha katika yale ambayo aliweza kusema. Namzungumzia mzee kuhusiana na mzee Faraja ambaye Dumila anafahamika sana. Tuko naye hapa tuweze kutueleza labda umuhimu wa lugha ya Kiswahili ni upi.
Mimi kwanza nitakueleza umuhimu wa lugha yoyote. Umuhimu wa lugha ni vile kuwafanya watu kwa pamoja, kufahamikiana, ule akisema hili, yule afahamikie lile. Kila lugha, kila watu wenye lugha wakiendelea mbele kwa elimu, kwa utamaduni, kwa kushikamana pamoja, na ndio lugha yao inaendelea, na ndio lugha yao ama kubadilika kwa vizuri au kubadilika kwa vibaya. Wajua, ilikuja wakati 1961 ambapo Mzee Jomo Kenyatta alianza kutamka harambee, jamaa wakaanza kumpinga kwa sababu tamko lenyewe yeye alisema harambee. Waswahili hapa pwani wakaona sasa lugha yao yaharibiwa. Lugha haiharibiki, lugha inaendelea kutokana na wale watumizi wao. Wakiwa watumizi wao wana elimu, wana busara, wanataka lugha yao iwe ya kuwaunganisha pamoja kwa utamaduni, kwa siasa, kwa dini. Utaona leo lugha ya Kiswahili imepata mwamko mkubwa sana katika vyombo vya habari. Utaona watu wa bara wasema Kiswahili vizuri kushinda sisi, kwa sababu sisi bado tunataka tuseme Kiswahili cha zamani ambacho hakitumiki tena. Na umuhimu wa lugha ni matumizi yake. Lugha ikipata vitabu, ikipata wataalamu, ikipata wa filosofia, ndio lugha yao inatumika. Na mimi kazi yangu, mimi si mtaalamu wa lugha kama watu wanavyofikiri.
Na umekuwa ukitia watu hima kwamba waweze kuenzi Kiswahili, labda zama mlikuwa, labda ukilinganisha zama na sasa, unaona Kiswahili kimekuwa.
Kimekuwa vikubwa sana. Mimi nafurahi ninavyokiona Kiswahili kinavyoendelea mbele, ingawa kina wapinzani, ingawa kuna wapinzani kwa siri hawataki kujitokeza, lakini mimi nashukuru ninavyoviona wazee kutoka Pokot huku wanasema Kiswahili, wazee kutoka Masai wasoma Kiswahili vizuri. Watu wanaungana kutokana na lugha. Vipindi vya Kiswahili katika TV na katika redio vinafanya kazi muhimu kuliko Kiingereza.
Alafu shuleni unaona kwamba walimu wanatia bidii kuona kwamba wanafunzi pia nao wanafunzi waweze kupita vizuri na kuwa wanafunzi wema tu kwenye lugha ya Kiswahili.
Wajua, wanafunzi wa pwani ndio wanaofeli sana Kiswahili. Wao kwa sababu wenyewe hawajijui, hawajitukuzi, na lugha yao ndio ikawa haitukuki. Kwa sababu wenyewe hawasomi vitabu. Mimi nawahimiza sana na vitabu lazima viwe vya kisasa. Huwezi kusoma kitabu cha Bwana Muyaka ukajua Kiswahili. Utajua Kiswahili lakini kile cha kale. Utajua usuli wa Kiswahili lakini hutajua maendeleo na matumizi ya Kiswahili yalivyo sasa.
Labda changamoto ibuka unazoziona wewe.
Mambo ambayo yafanyika kwa Kiswahili, wataalamu wa Kiswahili wameongea, lakini kwa siri kuna watu kama wataka lugha ya Kikikuyu iendelee mbele kuliko ya Kiswahili. Lakini ajabu, Wajaluo wanasema Kiswahili vizuri sana, Wakisii wanasema Kiswahili vizuri sana, Wamasai wanasema Kiswahili vizuri kuliko sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamesoma Kiswahili kutokana na standard Swahili. Ushaona, kutokana na lugha wamesoma. Sisi tumetukua kwa malezi na hatutaki kukubali kama lugha lazima ibadilike, lazima iendelee. Kuna watu mpaka sasa hawataki hichi Kiswahili cha sasa kiendelee.
Alafu kuna swala la lugha na teknolojia. Unaona kwamba imeweza kupandisha hadhi ya lugha ya Kiswahili kuweza kusambaa, ama pia imekuwa na hitilafu kwa upande fulani?
La, hakuna. Wajua, kama nilivyokuambia, lugha inategemea wale wenye elimu wakitumia elimu yao kwa lugha ile. Tanzania ilikuwa sasa watu walikuwa hawajui kama sheria za semwa. Leo sheria zote zinaongea Kiswahili na mambo yamekuwa mapesi na wanasema sana Kiswahili katika bunge lao. Kwa hivyo wale wanaosikiza ndio wanakuza elimu yao, wanakuza msamiati yao, wanakuza fikira zao. Ikiwa wale wanaosema wana elimu, wasikizaji nao watapata elimu.
Asante sana mzee Faraj Dumila kwa maoni yako hayo kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Naam, kutoka kaunti nambari 1 nchini ni kwamba na kuvukisha feri kaunti nambari 2 ambayo ni Niki Gitonga, yupo katika kaunti ya Kwale. Niki, kama unanipata basi zamu ni yako.
Asante, tuko kweli kaunti ya Kwale na hapa pia ni kitovu cha lugha ya Kiswahili. Wengi hapa Kiswahili wanakifahamu vilivyo ikilinganishwa na maeneo mengine, na basi tunafahamu kwamba lugha ya Kiswahili basi ndio kiunganishi wa jamii mbalimbali, kwa sababu watu Kenya tuko makabila zaidi ya 42. Hivyo basi kama watu ingekuwa watumii lugha ya Kiswahili ingekuwa ni balaa, watu hawataelewana. Na sitaki kutoa utamu wa maneno, nataka kuzungumza na wafanyi biashara katika eneo hili, tuwaulize, je, wana umuhimu wa lugha ya Kiswahili ni kwa jamii, ni umuhimu wake ni upi? Tujiunge na Ramadhan Kamonde. Je, kuna haja, umuhimu wake kwa lugha ya Kiswahili ni gani katika jamii?
Umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika jamii ni kwamba tunaiona lugha ya Kiswahili kama lugha ya mama hapa kwetu nchini Kenya, kwa sababu ya kwamba tabaka tofauti tofauti zimeweza kujumuishwa kutumia lugha ya Kiswahili. Alafu tena pia katika lugha ya Kiswahili ndiyo pia inawezesha biashara zetu ama mawasiliano tofauti tofauti kuwa na mafanikio mbalimbali.
Asante, wacha nizungumze na mwingine kabla sijapoteza muda. Tuaje Bakari Shame. Wewe nafahamu ni mwalimu wa Kiswahili ndio, hata kama una biashara zako hapa. Kuna wale wa Kenya ambao wajifanya huwa hawaelewi Kiswahili kabisa na walizaliwa humu humu. Pengine una lipi la kuwaambia?
Asante sana kwa fursa hii. Lakini kuna Wakenya wengi sana ambao kwamba wanatushangaza wakati wao wanaelewa kuwa Kiswahili ni lugha ya mama, lakini utaona wakati unapiga simu labda unataka kuuliza kuhusu kitu fulani, mtu anakuongelesha lugha ya Kimombo na tunatatizika. Na pia kuna watu ambao kwamba ni wafanyikazi wa serikali lakini pia hawajui lugha ya Kiswahili, ambalo ni jambo la kutatiza sana. Kwa hivyo naomba serikali, kwa mfano kama mtu anataka kuajiriwa, aangaliwe anajua Kiswahili na Kiingereza, kwa kuwa sasa si huduma zote ama si watu wote wenye wanaelewa lugha ya Kiingereza. Utaona mtu labda ana cheo kikubwa ama tajriba kubwa, lakini kumuongelesha, ukianza kumuongelesha kwamba excuse me, ambapo si lugha, si sahihi, kwa kuwa Kiswahili
Kwa hivyo kulingana nawe ni sharti kila Mkenya afahamu lugha ya Kiswahili ili pengine mazungumzo na maelewano yawepo.
Ni lazima kila Mkenya kuelewa lugha ya Kiswahili kwa kuwa ni lugha ambayo kwamba imepewa kipaumbele. Kwa mfano kama lugha inaongelewa bungeni, kumaanisha ni lugha ambayo kwamba ina nguvu sana, na si hapa Kenya peke yake, Afrika Mashariki ni lugha ambayo kwamba inaeleweka zaidi.
Asante sana Bakari. Juma Mwachibangi, tueleze kwa kifupi tu umuhimu wa Kiswahili ni upi?
Umuhimu wa Kiswahili unaleta pamoja. Kwa sababu watu wengi, kwa kila mmoja tuseme, huwezi enda mahali ukaanza kuingia hapo na lugha yako yenye unajua wewe. Ukifika pale lugha yenye inaleta watu pamoja ni Kiswahili.
Kwa hivyo Kiswahili wakifahamu.
Nakifahamu kwa sababu nimezaliwa nikiwa naongea tu hicho, hata kama si cha ndani, lakini at least.
Wacha nikujaribu. Hii yaitwaje Kiswahili? Lugha sanifu.
Lugha sanifu. Ni nyanya. Nyanya.
Nyanya, si tomato.
Tomato sana lugha ya Kimombo pia inatumika na tomato.
Lakini Kiswahili sanifu nyanya.
Nyanya.
Wewe umeiva. Sawa sawa. Na hii nayo kifupi tu turudi studio. Yaitwaje?
Hii inaitwa tigiti. Tigiti.
Yaitwaje?
Tigiti.
Tigiti. Si watermelon.
Watermelon hiyo ni lugha ya Kimombo.
Sawa. No, asante. Wacha tuende katika mapumziko. Naona kwamba wakazi wa Kwale, naona Kiswahili wameiva, wamesema ile ni nyanya wala si tomato, ile nalo ni tikiti maji. Inaonekana basi kuna haja ya Kiswahili watu waendelee kujifunza zaidi, kwa sababu ndio lugha inayounganisha Wakenya wote kwa jumla. Kwa sasa tuende mapumzikoni, alafu tutaendelea tu zaidi na kipindi chetu cha Sema na Citizen.